Hii ambao unasikiliza ni matangazo yetu kutoka Baraka One TV na kipindi ni habari na maelezo, tukiwa tuko Jumapili tarehe 28 za mwezi wa sita 2026, ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma. Kwa kipindi hiki nitakuwa niko peke yangu kama mwandishi wa habari, lakini niko na mwalikwa hapa ambaye tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na hali halisi ya barabara ya taifa nambari 5 kutoka Uvira mpaka kufika Bukavu. Yeye ni driver, ni chauffeur ambaye anaendesha magari kupitia hii barabara. Kuna changamoto nyingi ambazo amekutana nazo na kuna vitu vingi ambavyo tumeongea, atakwenda kuvizungumza hapa ili kuona hali halisi ya barabara yetu ya taifa nambari 5 jinsi iko inaendelea. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kunapata haya matangazo kila wakati. Na vile vile usikose kutembelea Mwangaza TV, na matangazo haya pia unayapata live kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba washirika ambao walisababisha maafa makubwa Minembwe kuhusiana na drone za M23 na Wafaransa. Kuna taarifa nyeti zinasema hivi: baadhi ya M23 ambao walijibadilisha na kuvaa tenue za maunités spéciales zetu. Jamani, inafikia mpaka hatua M23 anavaa tenue ya unité spéciale kama vile Hibou. Ndio maana sometime unajua FARDC, unité ya Hibou ni unité yenye haiwezi kuwa na comportement sasa na Guépard. Mais ukisikia kwamba Hibou alilewa, Hibou anapigana masasi, Hibou anafanya hivi, ujue kwamba ule haiko Hibou, haiko Hibou, muhibou biko naanza kuharibu CV ya Hibou. Na mimi nakumbuka hili swala, niko na ndugu yangu mwenye aliniambia habari moja kutoka Baraka. Kuna soda mmoja wa Guépard mwenye alijikuta iko na tenue ya Hibou, anavaa tenue ya Hibou, kisha anaenda kulewa, anaenda kuiba vya watu, wanapigana masase, mwisho siku akamwangusha, kukia wagundua tenue ya Hibou, kuangalia identité kuile tenue, jina na yeye ni tofauti. Jina haiko jina yake, ni jina ya soda wa Hibou mwingine mwenye alifia vitani. Wanasema ni wenzake kwamba mbona huu soda ni soda wetu wa Hibou mwenye hii tenue ndio, lakini haiko ndo huyu mwenye hii tenue alifia vitani tena wapi? Kule Point Zéro, wakati tuna récupérer Point Zéro. Sasa huyu yeye ni nani? Alitokea wapi? Ukimwangalia yule petit mwenye aliangushwa ni soda wa Guépard. Unaelewa? Donc unakuta biko na salir image ya Hibou kwa kuvalisha baguépard matenue za Hibou, kwa kuvalisha ba M23 matenue ya Hibou, ndio wanakuja kuleta vurugu, mnasema que ni Hibou. Kwa gisi mimi nimewaona wa Hibou, mimi nimeishi na Wahibou, nimekaa na Wahibou, nimetembea na Wahibou. Gisi Hibou iko na unité nyingine ni tofauti. Soda mwenye misi akaa naye hivi kota kote ni nani? Kuanzia unité ya ba Serpent Noir, kisha kaa ba Serpent Noir, nimekaa na ba Serpent Noir, nimewaona, naongea nao, Hibou, baguépard, aba ba Satade, juu mu Satade ndo muko seme unité ya Hibou iko na branche ya basata Sata, bote ni maunités spéciales zilitoka mu formation Israel pamoja na Egypte. Ushaelewa? So wale wako very different na hawa wengine ambao walifanyia mafunzo yao wapi Kamina, wapi Rumangabo à l'époque. Donc unakuta formation zilifanyika mu RDC ni tofauti na formation ambazo zilifanyika nje ya nchi. Sasa nataka kusema nini? Kulikamatwa ba infiltrés mwii plaine ya Ruzizi benye biko kuba M23 kule Kamanyola, banabadilisha matenue, banavaa matenue za Hibou, banaingia mu Luvungi biko na tenue za Hibou, biko na circuler mu Luvungi na tenue za Hibou, banakuja mpaka kupanda ku Point Zéro Mikenge, ndo walifavoriser zile drone zenye ulisikia zilipigapiga kule kwa na ngambo yetu na kutuvurugia mipango. Walifanya mbinu njia Ya kwamba kutoa kulocaliser, tuko hapa, tuko hapa na tuko hapa. Hii yote inafanyika ni à travers banani? À travers bacommandants benye biko ba irresponsable, biko nakula njama juu ya kufaire échec ku kazi yenye FARDC na Wazalendo wako wanafanya mu milima ya Minembwe. Hiyo ndo siri kubwa yenye mimi nakuletea leo nikwambie, kwa sababu hii mambo iko nafanyika, wenye wako wanapoteza ni sisi, na ndio maana nikamtafuta mtu ambaye ni chauffeur mwenye anajua hii njia, sababu iko naenda ngambo ya ba M23, ngambo ya Bakongole, na anajua gisi njia iko. Jambo lingine la pili, bachauffeur benye biko nashuka kutoka Bukavu kukia huku huko, nakuta ni bachauffeur ni ba M23, sawa, ni ba M23. Haiko M23 tu mpaka nakuwa ni Mnyarwanda, hapana, haiko ni Congolais, ni membre wa M23, ni chauffeur wa M23, anashuka na gari huku, anakuja anaangalia maposition zetu, anachukua mainfo zetu, ama anabakia mu mwingine iko nafanya suivi ya nini kikiko kinaendelea, nini kikiko kinafanyika kwa upande wa Wazalendo na kwa upande wa FARDC. Kisha taarifa zote wanazikusanya wanazipeleka kwao Rwanda. Kisha kesho unasikia mambo yanafanyika hivi. Ndio maana nikasema pana ifo tuongee, na ukisikia révélation zake zenye ndugu yetu anatoa shoferi, kweli kweli ni zile shoferi anakuambia ni lazima naona hakuna umuhimu wa kuacha barabara wazi, tufunge barabara kwa sababu hii barabara iko inatuzalia michoko, hii barabara iko inatuletea shida, hii barabara iko inafanya mambo yanazidi kuharibika. Sasa yote kwa yote, serikali inatakiwa ichukue madisposition zake za muhimu ili kuweza kutuletea kitu ambacho kwa njia moja ama nyingine kitatuletea mwangaza, kama wale wamekamatwa wa infiltrés wa M23 wenye walijibadilisha kuvaa tenue za Hibou, wenye walijibadilisha kuwa maunités spéciales za FARDC. Unahisi kwamba hii hali itaendelea kuwa hivi? Donc kuko manjia zenye wako wanazitumikisha zisiko zinazidi kuwa pure pure and pure pure more pure. Ni kwamba infiltration iko inafanyika kila dakika, kila siku, na hii ni hali yenye iko mwi plaine ya Ruzizi, na ndio maana décision za gouvernement provincial, wakati gouverneur makamu Jean-Jacques Elakano alisema kwamba tunachukua maamuzi ya kufunga barabara ya taifa nambari 5. Lazima barabara ya taifa nambari 5 iweze kufungwa, na kufungwa kwake ndo kutafavoriser watu kuweza kuishi kwa ustawi mkubwa, na wale wa infiltrés ambao walikuwa washaingia humu ndani itakuwa ni vigumu wao kutoka, na watajikuta wanawekwa nguvuni. Alikuwa iko na maana kusema hivyo kwa sababu dalili zilikuwa ziko zinaonekana, dalili ziko wazi zinaonekana kwamba nini kikio kinaendelea kati ya plaine ya Ruzizi, Kamanyola pamoja na Uvira, na ndio hii hali yenye iko inaendelea. Kwa hiyo tunarudisha tena kusema kwamba kuko ulazima wa hii barabara ya taifa nambari 5 iweze kufungwa ili tuweze kupata amani yenye tutategemea kwamba hii haitatusumbua, hii haitakuwa tofauti, hii barabara ifungwe. Kuhusiana na swala la kusema kwamba kutoka kwa wazalendo mu plaine ya Ruzizi kwenda mumilima labda kutafavoriser M23 kuja Uvira. No, no, M23 kuja Uvira haiwezi kuja. Nikizungumzia infiltration niko nazungumzia mu cadre ya kwamba kuwa na ba espion benye batatudominer. Unaelewa? Kwa sababu kuko maassassinats ciblés. Sa si hapa hivi. Unaona? M23 iko natusikia vizuri sana. Kwa hiyo utakuta saa watu wako naingia mo ba infiltrés batatumikisha wale kuwa na éliminer baadhi ya watu wenye wako wanafanya kazi kwa ajili ya kusupport wazalendo pamoja na serikali, na ndio maana kuko ulazima wa kuzuia ile infiltration isikuwe inafanyika. Haiko kwamba ni infiltration juu ya M23 kuingia Uvira, sijui kukamata Uvira. No, no. M23 kuingia Uvira hawezi ingia Uvira. M23 kuingia Uvira hawezi kamata Uvira, haitakuwaga tena hilo. Hilo swala lishaisha. Ni tuseme ni nini? Ni kumbukumbu la Torati. Bo, sio kumbukumbu, ni agano la kale. Agano la kale walikuwaga, sasa hivi agano jipya M23 haiwezi kuota hata ndotoni kusema kwamba wameingia Uvira, wamekamata Uvira. Hilo swala haliwezi kutokea, na ndio maana kuna kila sababu, kuna kila umuhimu wa serikali ya DRC ku make sure kwamba wanazuia watu kutoka upande wa M23 kuwa wanaingia upande wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So nitakupa nafasi ya kuweza kusikiza hii interview ambayo tumefanya na ndugu yetu ambaye ni driver, mwendeshaji wa magari kutoka Uvira kwenda mpaka Bukavu, na nafikiri baada ya hapo ndio tutakwenda kufunga ukurasa wetu wa matangazo yetu ya jioni hii ya saa 9 Afrika ya Kati, 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Ndugu, karibu sana.
Asante sana ndugu.
Nafikiri watazamaji wanakusikiza kupitia Baraka One TV na ni bahati yangu pia kukutana na wewe kwa mara ya kwanza.
Asante sana. Pia ni baraka pia.
Yeah. Wewe ni driver.
Ya, mimi ni dereva.
Yeah. Una miaka ngapi kwenye hii shughuli ya uendeshaji magari?
Leo na miaka zaidi 13 leo, nakaribia miaka 14 kama sisahau hivyo.
Unazoea zaidi kutumia barabara gani? Kwenye shughuli zako?
Kiukweli nilianza barabara ya Uvira, Kamanyola, Bukavu, Mungu akabadilisha nikaingia eneo zingine, Dar es Salaam, Rwanda, Uganda, ila kwa sasa nimejifocus na barabara ya Uvira mpaka Bukavu.
Uvira Bukavu. Na kwenye huu wakati mgumu still unatumia barabara ya Uvira na Bukavu.
Ya, kwa hivyo tu ni barabara ya Uvira na Bukavu, maana unaweza ukafunga mikono, lazima tu mwanaume apambane.
Wakati hii vita inakuja ulikuwa unatumikia barabara gani?
Nilikuwa Bukavu, Uvira, Bukavu.
Na Bukavu.
Yeah.
Sasa hivi sasa serikali ilifunga barabara hii nambari 5, lakini bado tunaona magari yako yanafanya traffic zao. Hamuogopi kuhusiana na hali ya barabara?
Bo, kwa kuogopa tunaogopa, yani kwenda tunaenda, hatujui kama tutafika, ila kwa ajili ya njaa nini, familia zinatutizama, tunaamua kwenda. Tukawa ni vigumu, hatuna njia nyingine ya kupita, tunaenda tu hivyo, tunajitolea.
Yeah. Hebu tuambie kuhusiana na hii barabara. Barabara unaiona vipi? Inaogopesha ama ni kawaida tu?
Kiukweli barabara inaogopesha, barabara inaogopesha, maana kila eneo kifika, kila raia na bunduki. Hivyo ni vitu hatukuwahi kuzoea zamani. Sasa leo najikuta pote pana askari, pana waraia wana bunduki, hautajua adui ni nani, utajua rafiki ni nani, au utajua askari ni nani. Yaani inakuwa kama vigumu kwetu sisi kama vile dereva, yaani maisha yetu yako kama vile hatarini. Kwa muda ni muda, kupoteza maisha tumeshaona kama vile ni kawaida.
Kuhusiana na swala tutaanza kwanza kwa upande wetu huku sisi. Vizuizi ile mabarieri mko mnakazo mu barabara na mnajikomporte?
Ya, hizo barieri ni nyingi, barieri ni nyingi tena sana, ila kwa upande mmoja havituogopeshi sana, maana tunajua kama ni ndugu zetu wa Kongomani kwa ngambo ya serikali.
Kwa ngambo ya serikali.
Na upande wa serikali sio kwamba hizo barieri zao ni ngumu sana zinakuomba hela, ila kwa hiyo tunapana hela mara nyingi ni upande wa wazalendo, na kupatia mzalendo hela kwetu ni kama vitu vya kawaida, maana ni ndugu, ni support, tunamsupport yule ndugu yetu.
Si ni support, encouragement ile.
Ya, hapo tunasikia kwamba upande wetu sisi hamna ubaya sana. Kimoja tu tunaweza tukasema ni tizama kiongozi wa wale wazalendo mahali pote walipo na kuwapa discipline na kujua isa kuongea na waraia, ama na sisi ni wakongomani wenzao, hatuna ubaya nao, tunawasupport na tunawapenda. Vile tu basi, mtu akija vile na ile brutalite, sometimes mtu hajazoea bunduki, pana wakushtuka, pana wakulia, hivyo haviwezi kukosa.
Juu hapa Dar es Salaam nakumbuka komanda region alisema mabarieri zote zifungwe zisikuwepo, na pia mashirika ya kiraia yakapigania hilo swala, na kweli barieri zikafungwa. Tuseme kwa wiki hii barieri selon we chauffeur, barieri zilifungwa ama bado ziko opérationnel?
Bo, barriere zenye ziko opérationnel za gouvernement ziko mbili.
Wapi na wapi?
Ukimaliza panapita vizuri, ukivuka pale palikuwa kahala, unasogea mbele kidogo, ya mbele kidogo pana barrière moja ya Kamnambo, pana barrière moja na pana nyingine ko wapi huko na saa hizo majina hizo Runingu, kabla fikia Runingu.
Mbele ya Kala, Kabunambo, Runingu, kabla ya Runingu.
Pana nyingine barrière hapo napo ni mbili za government peke yake. Ile sio barrière hazisumbui. Maana hapo ni kufika, cha kwanza ni kuuliza vitambulisho. Ukionyesha vitambulisho, pana kakitu unapana kama vile ka timbre, unaendelea. Ukifika barrière ya pili napo tu ni vivyo hivyo tu, kwa kutaka uchunguzi kujua mtu kweli alipita mwi barabara ama ametokea njiani.
Zaidi ya hizo hakuna zingine barabara za kusumbua upande wa government.
Abalombe ma document en tant que chauffeur?
Bon, en tant que chauffeur waombe document.
Driving license?
Ah, hawaziombi kabisa. Basi driving license wakati tuko mvita, hiyo vitu ni kama vile havitakuwa na nani.
Na nani, contribution yenu inakuwa ni ngapi? Nani
Bon, contribution mpotea wazalendo inatokana na gisi waliamka. Wakiamka vizuri ni 5,000 5,000, wakiamka tena vizuri zaidi ni 2,000 2,000, inatokana yani hatuna prix fixe yenye tunaweza sema ni hivi, ila hatuchukii kwa hicho kitu, Ni kawaida, maana wanatusaidia tena na sisi kupata hata maragi ya watoto kula nyumbani.
Ni kawaida. Haya, tunavuka sasa ngambo ya gouvernement, tunaingia Katogota, tunaenda Kamanyola ngambo ya M23. Hali kule ikwae?
Bo, ngambo ya M23 kiukweli, ukiingia Kamanyola kama vile unaanza nchi nyingine Kongo, ila kama vile unaanza nchi nyingine, maana pana uoga fulani, pana uoga fulani.
Nchi nyingine.
Ile uoga fulani ni kama vile nini, ni Wakongo, sio Wakongomani. Ah, sio Wakongomani, ni Wanyarwanda kawaida ndio wako wanaoccuper hiyo zone. Wakioccuper hiyo zone, ukipafika wewe mwenyewe unasikia kwanza baridi mwilini. Kwanza unaona sura ya ngeni. Pili ni watu wenye wanaona hawana courtoisie, hawaongei.
Donc hisi ulisema kwamba tukianza Kamanyola tunaingia nchi nyingine, Administration nyingine, sura zingine, manière ya kuishi ni watu wengine.
Of course. Tofauti.
Comportement yenu sasa iko namna gani?
Hapo tunakuwa sous ordre, yaani tuko tunalazimika kwenda, tuko kimya, hakuna cha kuongea politique. Yaani ni kama vile unajua ushakuwa uko unafuatiliwa na mtu pana ingine mwaya ya kutembea ajili usikamatike makosa, maana kutapelekwa upa juu.
Na kuhusiana na masuala ya kulipa, eske mnalipa pia ngambo ya M23?
Bo, upande wa M23 au haombi hela, haombi hela, ila lazima uwe na document, lazima uwe na document, ile ni normal. Sasa tunajiposer question moja, nchi ni moja, alafu kila fasi ni document. Ukifika pale unaonesha document. Ingine tatizo tuko nalo ni moja alo lilianza mwanzo ya kusema tununue ma manifeste, ila kwa hivi ni kama vile walistope kidogo, ila tukitoka Kamanyola tunasogea mbele, tukianza tukimaliza Ngomo tunauza péage route ile fone ile tunaiuza kila siku, kitoka kirudani franga 5,000.
Ngambo ya M23.
Ngambo ya M23 kwa kila véhicule kila siku, ile ni kawaida. So mouvement kama gisi ilikuwa mbele na leo hamna, hamna kabisa, vitu ni vigumu.
Aya, barabara sasa kwa ngambo ya maisha, sababu shoferi unakuwa unakutana na mambo mengi barabarani, ma mouvement ya basoda, hii barabara, selon chauffeur avis yako unahisi kwamba kuendelea kuwa wazi hivi iko nasababisha kutuingizia maadui kwa upande wetu, ama unaona ni bora ifungwe, kama ni njaa tufe na njaa, lakini hii barabara ifungwe kwa sababu inatuingizia maadui?
Kwa maoni yangu mimi naweza nikasema barabara ifungwe. Ni kweli njaa inauma, ila hatutakufa. Aussi longtemps tunaacha barabara wazi, aussi longtemps adui iko natuingilia. Adui iko na stratégie mingi ya kuingia. Leo hawa tunawaita wajomba, lakini sio wajomba wetu wote, wamejifanya kama dereva leo,
Ba M23 washakuwa ba
washoferi. Ukiingia mvile ya Bukavu leo wameshaanza tembeza magari, washakuwa taximan. Ile kujifaa wa taximan ni système ya kutafuta watu kuwaéliminer. Sasa kama alishakuwa shoferi wa mcentre ville, itamuwea vigumu kukuwa shoferi wa kuingia mpaka Uvira, haitawezekana. Pili, utajikuta washajitia mkazi zote, atavaa tenue civile wako kwenye walikutwa wako Mkongo na wako na madocuments, wakija vile utamwomba document, atakuonyesha carte d'électeur ya depuis zamani, utamwacha anaingia mpaka Uvira na ni adui. Wakishaingia watano, wa 10, 20, 50, 100, si ni sécurité tu tunajikokotea. Lakini wakifunga hiyo barabara, tunasema wanapigana, kama ni kupigana, wanarécupérer, kama ni Bukavu totalité ya 100%, hapo wanaweza wakafungua. Hizi camions ziko zinakuja na vyakula, nani mko nazicontrôler mwanzo mpaka mwisho?
Haiwezekani. Leo mkontena pana kisu unaweza ukagawa mkontena na kuna matajua kama ni bunduki utagawa mle ndani, utaziweka mle ndani.
Ya, hiyo system wanaweza kuifanya huku mwanzo wanatia kama ni machakula, na kule mwisho Mamunition.
Ndio. Wanatia bunduki. Yeah. Yani kusema kama kufunga njia ni kufunga njia ni juu ya sécurité ya watu wote kwa jumla. Si washoferi tunaenda ni juu ya njia, lakini na sisi tushakuwa infiltré parmi wale wa nani wa rebelle. Sa rebelle akishateremka na gari wanakutia bunduki ukichwa, hapana gari yako atateremka nayo, unamwacha anateremka nayo, wewe unabaki kule unafungwa. Wakisikia kama alifika wanakuacha ndio uchukue gari yako, utasemea wapi? Hatasemea kitu. Donc nous sommes menacés kila njia zote.
Sasa uliingia Kamanyola, uliona nini cha tofauti na jinsi ilikuwa mwanzo?
Hamna mouvement, hamna watu tena. Baadhi ya watu wako mle ndani ni Wanyarwanda.
Ndio wako Mkamanyola.
Ndio wako Mkamanyola. Ukifuata kila restaurant mle ndani, ukifuata vizuri, hapata kwa sababu Mnyarwanda wa mmoja wawili. Sasa wale kutafuta kitu gani?
Kuhusiana na swala la labda mitego ya Wanyarwanda kutraverse kilalo hivi na hivi, nini cha tofauti kingine kenye uligundua kwa Kamanyola?
Bo, pana kilalo kimoja kipya kipya kutofauti na venye vilikutwa kupanda Ngomo.
Kilalo kipya.
Ya, nikisema kipya maana unaona vitu vipya, fasi pako udongo mpya unaujua.
Haiko kale kilalo kenye kalikuwa mwanzo pale?
Ah, kuna kakawaida ka zamani.
Tunajua kuko na kilalo moja pale ya mwanzo mwanzo.
Kale kanajulikana toka zamani. Kale kila mtu anakuwa anakajua.
Kuna ingine
Pana ingine ukisogea mbele, pana ingine mpya. Yaani ukipanda unachomoka direct milima unaingia nani Ngomo direct katikati. Kilalo kipya. Hivyo vyote ni sisi tunavitupa wasiwasi. Ni ile basi tu tunapasha kwenda, tunajitolea kwenda, lakini kikawaida wangefunga nani? Wangefunga njia kama gisi kwenye FARDC imeshafikia, wangefunga hiyo barabara. Wa mtu wa Bukavu abaki Bukavu, mtu wa Uvira abaki Uvira. Kama watapigana, kama ni mwaka mwingine, kama watafanya nini, kama ni négociation ya muhimu tu, amani ifanye nini, patikane, turudi kama zamani.
Ile kilalo ina baservir kunini? Kale kampu.
Kusisi tusevile kitu, maana kinatoka upande wa Rwanda naingia upande wa Kongo.
Hizi ndio wanatumikishaga na kwa kuwavukisha silaha pamoja na wanajeshi.
Bo hapo bo naweza sema mu 60% ça peut être sûr. Juu hakuna mtu wa miguu anapita kile kilalo. Sasa kama sio mtu wa miguu kupita kile kilalo, gari apite kile kilalo, si vile gari atapita kile kilalo kama sio jeshi.
Antuka nilikuwa sina hiyo idea. Kumbe kuna kilalo kingine cha mpya. Na vipi kuhusu mamunition? Hakuna nafasi kwenye sasa kunaenda uliona labda kuna kitu cha tofauti labda
Ngomo, ukimaliza Ngomo, ukipanda Ngomo, ni kila mtu anakijua, kila shoferi anakijua, ni vitu watu wanaweza kasema. Ukimaliza Ngomo, pana sehemu ukifika utaona pako wajeshi kama ile washatia majani majani mengi fulani, ndio kwenye munitions zao ziko.
Sasa unamaliza Ngomo ukiwa kuna
uko na panda, yaani kama vile uko na panda unaanza Ngomo, ni sio mbali sana na Ngomo na mwanzo wa Ngomo sio mbali sana kabisa.
Pale barrière ya mwanzo ya Ngomo.
Ya mwanzo wa Ngomo ni mita kama ngapi hivyo utapita paona, sio mbali kabisa. Yaani wanaweka majani mle ndani ndo pako kila kitu. Ajili mwa Ngomo kutoka mwanzo mpaka mwisho hamna nafasi pengine, tuna nafasi pa munition zaidi ya hapo hapo mwanzo. Hivyo tu.
Donc zile pale ndo ziko zinaangalia sasa huku chini kama unatokea Makatogota hivi.
Yaani hapo kwanza unaenda Katogota, unaona kama ni karibu na Katogota. Ukisogea katikati ya barabara kuya Katogota ni karibu sana. Hivyo.
Okay. Na ukimaliza Ngomo kuna nini kingine? Kama sababu za Ngomo kwanza ingia makote za Nyangezi.
Ah, hamna kitu cha hatari Nyangezi.
Mwile pori yote ya nani pale wapi? Ile pori yote ukimaliza pale unaenda mpaka kufika Nyangezi, kuko nini katikati?
Hamna kitu katikati.
Mpira Bukavu sasa uliingia ukuta kuna nini cha tofauti?
Bon, vile Bukavu tofauti kitu nimejikuta watu wote tunasema, tukisema watu yani tunasema watajiri fulani fulani. Hamna, wote wameshaka kimbia. Alafu baadhi ya nyumba zao zote, nikisema zote, yani fulani fulani ndo wa jamaa wanaishi ndani.
Nyumba za wakaji
ya wakaaji wamezinyang'anya, gari wamezinyang'anya. Hiyo sio vitu kama tutafichika tena, ni vitu viko wazi. Wanazinyang'anya. Pana nyumba mimi mwenyewe najua ilikuwa ya mtu fulani, sitamsema jina, Avenue du Gouverneur. Ile nyumba leo ndo wa polisi wanaishi ile nyumba yake. Ile siku kama nilisikia nilijionea. Ni vitu tunaona tunanyamaza, hatuna utakimbilia wapi. Afu wana tabia kutoa watu ndani saa 6 za usiku, wakigonga, ukifungua mlango tayari wewe yako umekwenda.
Wanakupeleka wapi?
Wao utajijua, wewe unabaki na nyumba yako.
Sehemu ambazo mara nyingi wanakuwa wakiwapeleka watu ni wapi kutokana na
Watu kiasi wakikunyang'anya nyumba au utajijua.
Wanakutupa nje hapo.
Ya, utabaki nje. Utabaki nje kama una familia, utajijua kwa mtu mzima na akili. Ukiamua kubaki nje utachongea nani? Wenyewe ndio serikali, utachongea nani? Utaenda kisha za kuwachongea hamna.
Kuhusiana na upande wa polisi, polisi ambayo uliona iko Bukavu ni polisi ya
Na hamna. Sisi tuna Kongo tena hamna polisi mkongomani. Kweli kweli kaka, asikudanganye eti wana polisi mkongomani.
Mu Bukavu.
Ah, ah. Na polisi akiwa mkongomani ni hiyo tu basi kufichika na macho ya raia, ila hamna tena polisi mkongomani.
Wote ni
Ukianza kila position yote kama vile wa roulage wote mle barabara ni Wanyarwanda wote, baadhi ya wote ukiona hivi ni Wanyarwanda, maana sura ya mkongomani, sura ya Mnyarwanda na lugha utawajua tu, na kimuonekano ukimwona tu utajua kama huyu Ni Rwanda hivyo.
Ni Rwanda. Mangambo zingine tuseme sa vile sehemu zile za mahoteli, sehemu za starehe starehe, kunaonekana beaucoup plus watu wa aina gani?
Leo watu wanaogopa hoteli kwanza mu niveau ya Bukavu, maana ukifika kwa reception utakuta ni Mnyarwanda. Mbele kabla M23 kuingia palikuwa Warundi, palikuwa Kongomani, ila leo hamna Warundi, hamna Wakongomani. Najikuta baadhi ya fasi nyingi za starehe hapata kosa sura za Wanyarwanda ndani, wawili watatu. So ukiona vizuri ni kama vile nchi imeshagagawa bila sisi tujue.
Ile ni bo sio kwamba ni kadri ya kusema ya renseignement, il faut bakuwe na watu fasi mbalimbali juu ya kujirassurer.
Sasa
Mwenye anaingia ni nani, mwenye anatoka ni nani, juu apate taarifa.
Sasa hiyo taarifa za habari wao wanataka nchi kawaida ni ya Wakongomani, ni ya Wanyarwanda. Kawaida nadhani hapo wangeweka Wakongomani kutafuta hizo mahabari zingekuwa vinaeleweka, lakini shakamata watu wa nchi nyingine kuleta kutafuta renseignement, ni kusema nchi sio tena kwetu sisi, nchi imeshakuwa ya kwao wao. Ndio shida yenye iko hapo.
Tukisema ukipewa nafasi sasa hivi ya kuongea jambo na serikali, surtout rais wa nchi, unaweza kumwambia kitu gani, na ndio ikuwe kama kauli yako ya mwisho kutokana na mahojiano haya?
Yaani kama vile mimi kauli yangu ya mwisho naweza kaomba rais ni kitu kimoja, kwa uwezo aliokuwa nao, ikiwezekana, yani kwa mbinu zote hizo, yani ajikaze afukuze hawa watu warudie mali walipotoka. Maana zaidi ya hiyo najikuta Mkongomani tunaaibika nchi yote, tukienda tukiishi, ukitoka uende Uganda unadharaulika, ukienda Rwanda ni kicheko, ukienda Kenya hivyo hivyo. Sasa tunataka turudi nyumbani kwetu, tusiishi kama vile wakimbizi. Yani ajitahidi iwezekanavyo kurécupérer Goma, Bukavu, mahali pote hawa jamaa washachukua. Ndio inaweza kuwa neno langu la mwisho.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.